Mtu anayekusengenya anakuogopa. Wewe ni mbabe wake. Hawezi kukufesi kwa sababu anakuogopa. Ndio maana wanasema ukiona watu wanakusengenya weka sherehe. Na uwaambie siku nyingine mkikaa kikao kunisema pitieni soda. Ili mnapokaa mwe mnanisema huku mnakunywa. Kwa sababu duniani kuna ajenda nyingi. Kwa nini watu na akili zao wakae kukuweka wewe uwe ajenda? Ujue wewe ni mtu wa maana.
Unajua lazima tufike mahali ujue mwanamke ni binadamu wa kawaida kabisa. Anachoka na yeye pia ana mwili, ana damu. Hujawahi kuona mke wako wakati mwingine anafanya kazi mpaka akirudi sebuleni, badala ya kukaa anajiangusha, anajitupa kwenye sofa. Unamuuliza sasa, nimechoka. Alafu pamoja na hayo anaongea ili muone huruma. Bado nashangaa, unakaa. Nilikuwa nataka kofi, nataka kahawa, nataka nini?
Mama amechoka, amekalia mgongo. Halafu bahati mbaya sasa tungekuwa tuna appreciate wanachokifanya, bado anakutana na mtusi, unamwambia unakula tu unajaza choo.
Eti inajiua nini? Mume wangu amefanyaje? Ananisumbua. Halafu bora nife. Halafu kifa unafikiri ndio hataoa. Yaani wewe ufe, halafu yeye abaki duniani anaoa mwingine. Ujinga gani? Anakusumbua nini? Ana maneno. Maneno sio kisu. Mwacha pige kelele we koroma. Hey mchungaji, unajua kuna maneno yanakukosesha usingizi. Wa kitu gani? Mbona kuna wakati mvua inanyesha inapiga kelele tunalala? Na yeye muweke kwenye foleni ya mvua kwamba hii ni mvua inapiga makelele, mimi nalala. Yaani ndio unataka kujiua kwa ajili ya mtu alafu yeye umwache duniani? Eti mke wangu ameniacha, oh bora mimi nife. Unakufa unaenda wapi? Mtu ambaye mmekutana ukubwani ukasema hi hi, I love you, I love you too. Nimekuzimia. Sasa mwenzio ametoka kwenye usingizi wa kuzimia, kazinduka, kaenda. Mwacha ende, mwacha ende. Wewe endelea kuishi, hakuna sababu ya kufa.
Tunafuga wazinzi kanisani. Na kwa sababu hatuna vipima nani pale, tungekuwa tuna kama vile vya wanajeshi, vile vya kupima usalama, kwamba kila kijana ukiingia kama maraya kilia te, tujue huyu hayuko sawa, huyu te, tujue wewe hauko sawa. Lakini sasa hakuna kipimo, tutajuaje? Mwambie jirani yako hivi, wangekuzungushia kipimo mlio ungeliaje? Tena wengine mpaka mashine ingezima. Yaani kabisa betri ingeisha charge. Yaani kwa sababu ni malaya alafu hajulikani na watu hawamfahamu, tunamsalimia misamiati mikubwa mikubwa, El Shaddai, Mungu wa Elia. Kumbe jitu lenyewe halifai kwa matumizi.
Jesus.
Hata ungekuwa bilionea, lakini kuna mahali utawapigia watu magoti ili mambo yako yakae sawa. Utaenda hospitali watakwambia nini? Oh, tumbo, sijui ali tumbo. Kuna vitu havijakaa sawa. Chukua kopo. Nenda kule kaangalie pale wameandika men, ndio kwako hapo uingie. Kama pameandikwa girls, ndio hapo uingie. Chukua kopo nenda kule kalete. Na kule hatungekuwa msomi, profesa, dokta, tajiri wa namna gani, huwezi kumtuma dereva, huwezi kumtuma house girl wala nani, utaenda mwenyewe na kopo utaleta. Wanaweza kusema umeleta kiwango kidogo, kaongeze. Utahangaika na kopo we. Kwa nini? Maana yake ni Mungu alichokifanya ili tukae sawa. Kila mmoja amemwachia mapungufu ili uwategemee wenzako. Ukifikiri wewe unajua kila kitu, ni ulimbukeni na upungwani ulio kwenye kichwa chako. Hebu kila mmoja aseme watu.
Hakuna kundi linalotisha duniani kama kundi linaloitwa watu. Hili kundi ni hatari. Watu. Hivi umewahi kuona mwizi amekamatwa mtaani, wanakuja polisi wawakamate hao watu walioua. Polisi wakifika pale wanauliza nani? Wanasema watu wenye hasira kali wamemuua. Nani? Watu. Ndio maana hata mtu akitaka kusema uongo anatumia neno watu. Utasikia watu wanasema huyu binti ana mimba. Unasema ulipima, ulimuona? Sasa watu wanasema. Una uhakika? Watu. Kwa kweli sijui, lakini watu wanasema. Watu wanasema huyu mzee ni mchawi. Uliwahi kumuona akiinuka na ungo akienda? Sasa mimi sifahamu, lakini watu.
Watoto ni wapita njia. Mungu aliwapitisha kwetu, watoke wakae miezi 9, watoke tuwalishe lishe, wakikua. Sasa usipotunza mke wako atakufa njaa. Wakati mwingine unaviita vitoto, unazuga zuga navyo, unapiga story. Nini? Unamwambia mama kula kula kula. Mke wako ale ashibe. Unaangalia watoto wananyang'anya nyama kwa mke wako, unabaki tu watoto hawa, watoto hawa wanakuulia mkeo.
Bado. Bado. Stuka.
Bora uolewe na mwanaume mwenye sura kama ngumi, lakini ana sifa mbili, ana Mungu, ni mchakalikaji, kuliko kutafuta hao mahendi samu mnaowataka nyie. Wanavaa suruali milegezo, utafikiri wamehalisha usiku kucha, hawana shughuli ya kufanya, hawana kazi za kufanya. Raha ya mwanaume aombwe matumizi.
Action. Simu inaita. Okay. Action. Shtuka.
Vitu vingine yani Mungu ametuachia sisi. Ukitaka kufunika mwili wako funika, ukiona joto tembea uchi, ni wewe tu. Na ndio maana tunaposema vaa nguo za heshima, usifikirie Mungu anakutamani. Kwamba ukitembea uchi Mungu atasema hii miguu yake hii. Mungu hawezi kutamani, kwa sababu Mungu hata ukiwa uchi yeye anakujua. Hata ukivaa nguo anaona kila kitu. Kwa Mungu huwezi kujifunika. Tunaposema vaa nguo za heshima ni kwa usalama wetu sisi. Sisi tunaabudu na wewe usituvuruge. Tutashindwa kumwabudu Mungu tunaangalia mapaja yako. Tutashindwa kumwabudu Mungu tunaangalia miguu yako. Kwa hiyo tusaidie wenzako, mawazo yawe kwa Mungu, yasiwe hapo.
Bora uolewe na mwanaume mwenye sura kama ngumi, lakini ana sifa mbili, ana Mungu, ni mchakalikaji, kuliko kutafuta hao mahendi samu mnaowataka nyie. Wanavaa suruali milegezo, utafikiri wamehalisha usiku kucha, hawana shughuli ya kufanya, hawana kazi za kufanya. Raha ya mwanaume aombwe matumizi, ndio raha ya mwanaume. Yaani mke wako anaposema
Changanya mke wako mpaka aanze kunena kwa lugha ndio uende. Sasa unafikiri Mungu aliweka hayo manani ya mke, ameweka nini pale? Kwa ajili ya kuwashia. Washa kwanza mama aanze kunena kwa lugha, aongee Kigiriki. Unajua nikiongea hivi ni kama hamuelewi. Unajua ukiwafundisha wanandoa wanakuwa kama ni watu ambao hayo mambo hayawahusu. Hata hivi naongea wanasema huyu ni mchungaji kweli? Mama mmoja wakati anatoa nani yake, sijui karusha, mwanaume alifanya haraka haraka akatoa upande mmoja kaiacha iko upande mmoja kwenye mguu inaning'inia. Mama utamu kale, hey, akaitupa ikaenda kuangukia kwenye chumba cha watoto.
Jesus!
Kinachokufanya ufanye dhambi bila shida, mawazoni mwako unafikiri Mungu namwacha kanisani. Ndio maana mchungaji akisema hapa Bwana akae nanyi, lakini kuna wengine wanasema no, Bwana asikae na mimi, akae na wewe mchungaji, maana nikitoka hapa na mambo yangu. Kwa hiyo kuna watu ambao wakifika kwenye geti la kanisa wanaongea kimoyo moyo, Yesu baki humo, tutakukuta tena kwenye morning glory, huku nje usinifuate na mambo yangu.
Aujourd'hui aussi, c'est.
Kwa hiyo akiwa kanisani mstaarabu, akitoka nje huko unaweza ukafikiri jini limetoroka kuzimu.
Jesus!
Action.
Kama kuna maeneo ya mahaba ni jikoni. Yaani ukitaka mahaba ya kweli yako wapi? Jikoni. Yaani mwanaume ukiingia jikoni ukauliza, "Oya, mnapika?" Alafu umeweka bega, mkono kwenye bega. Alafu unasema, "Ah, unapika nini?" Nyama. Ya, imeiva. Ndo nang'ang'ania. Hebu nipe nionje hicho hapa. Na wewe susubiri. Moyoni anasema ukae hapo hapo. Anajisikia raha. Ana unapo
Kwa hiyo ulipo nataka hii.
Eh.
Jamani.
Na wewe unaichukua alafu unajidai ya moto.
Sasa mimi ndio maana nilisema ya moto.
Anakuchukulia kisosa na kuwekea hapo, unakaa hapo, umeweka mkono begani.
Anasema lakini mkono unaniumiza.
Moyoni anasema
uache hapo hapo.
Hapa mchungaji.
Mimi nikasema kama ingewezekana ndoa zifungwe mara mbili. Yaani mara ya kwanza iwe pre-marriage, yani ndoa ya matazamio. Yaani muje hapa kanisani, mchungaji awekee mikono, aseme mko tayari kuoana? Mnaenda kutest mitambo? Mkatest kabisa ndio. Muende kwa amani ya Bwana, waende. Wakae miaka hii. Ndipo wakirudi, ndipo mchungaji uulize yale maswali. Kwa sababu unaponiuliza utakuwa tayari katika shida na raha. Mimi sijaziona, sijazifahamu, sijajua mateso ya huyu mtu. Alafu unaniambia utakuwa tayari katika shida na raha. Ndio mmekutana hapa kwa kanisa.
Jesus! Jesus.
Naomba umoja ndani ya familia kwamba kila mmoja awe anamwombea mwenzake. Ni kweli kuna wengine wanauzi, ni kweli kuna wengine wanakwaza, ni kweli kuna wengine wanafika mahali unawaza vibaya, lakini wasikufikishe mahali pa kuomba mwenzako afe. Naomba mwenzako afe. Yaani naumwa, unakazana tu, baba, tenda muujiza, tenda muujiza. Muujiza unaosema ni wa arrest in peace. Akiinuka unasema, hey, kuna watu wana roho ya paka. Nilijua naondoka lakini haondoki. Kwa taarifa yako utaondoka wewe.
Jesus! Jesus.
Ukikutana na mama ambaye kabibi ambako hakana self control, mwanaume utajuta. Kuna tubibi tukora, wakora kabisa. Wa mama unaendeleaje hapo nyumbani kwa mume wako? Unakumbuka hata mume wako alikokutoa? Mpaka leo hii una kiburi kwa mume wako, una kiburi, umesahau na ulikotokea. Kuna wengine wa mama mliolewa mkitokea vijijini. Kijijini kabisa, unavaa silipa moja ya bluu, nyingine ya kijani. Kichwani unasuka matuta. Hujui perfume, hujui lotion. Sabuni ile ile ya kuogea, ile ile ya kuoshea vyombo, ile ile ya kupaka. Ubinafsi ukishakaa ndani yako, huwezi ukawa na huruma na binadamu wenzako wengine. Unajihurumia wewe mwenyewe. Yaani wewe mambo yako yakikaa sawa sawa, hata kama yanakaa sawa kwa kuumiza wengine, wewe unaona sawa tu. Hujawahi kuona mtu yuko tayari watu wafe, yeye achukue cheo. Yaani wale wanaokufa hana mpango nao.
Jesus! Jesus!
Fuata kwa siri. Siku zote nawaambiaga watu, ukitaka kujua una marafiki wangapi, pata tatizo. Marafiki wengine hawa ni marafiki kwa sababu kuna kitu wanachukua kwako. Siku ukipata shida wanapotea. Ndio. Unataka kujua watu wanaokukubali, kijana, oa. Toa mwaliko, gawa kadi. Yaani unakuta wale marafiki hakuna waliorudisha kadi. Watu ambao hukuwatarajia ndio wanakubariki, ndio wanakusupport. Pata msiba ujue nani rafiki yako. Wengine wote wataishia tu kutuma message, tuko pamoja, tuko nyuma yako, mnatafuta nini nyuma yangu mje kunifariji? Ukianza na yule ambaye mumeanzia wote chini mkapanda, mnakula wote mema ya nchi, utajisikia raha.
Lakini kuolewa na mwanaume aliyekamilika kila kitu, hutakaa uwe mke, utakuwa mfanyakazi wa ndani miaka yote. Mchungaji, unamaanisha nini? Yaani hata kuwasha TV utakuwa unaogopa. Unaweza kuniwashia? Maana uliikuta. Yaani kama mlienda wote mjini kutafuta, wote mlikuwa mnapewa pale nani shule, mnabonyeza, na hata watoto wakigusa, wewe hamjui tulikoitoa. Maana na wewe ulienda. Wewe unamkuta mwanaume ana kila kitu, ana nyumba, ameweka kila kitu, ana usafiri. Utanyanyasika kila siku. Ni rahisi mwanamke kukaa na mwanaume ambaye ana hela kwa miaka na miaka bila watu kujua kama huyo mwanamke hana hela. Lakini ni kazi mwanaume kuishi na mwanamke kama mwanaume huna hela mwezi mmoja tu. Mwezi mmoja, 1 month. Yani ukae mwanaume huna hela, alafu mke wako ndo anakulisha, ndo anakutunza. Mama hawezi kuvumilia kukaa. Kama atavumilia kuna jambo linamshawishi, lakini atawapa taarifa watu wote. Atawapa taarifa kwamba huyu namlisha, huyu namnywesha, huyu namnunulia nguo, huyu nafanya nini. Kukaa na mwanamke mwanaume kama huna hela ni mtihani mkubwa.
Alafu Mungu anafika mahali unashangaa anavyofahamu viumbe hao walivyo tabu. Anamwambia Nuhu, usiweke viumbe wengi kwa sababu hautafika mbali. Weka viumbe 8, jaza wanyama wengi. Yaani ajaze wanyama wengi kuliko wanadamu. Kwa nini? Hebu imagine kama angejaza watu mule ndani, ile safina ingefika wapi? Wangeingia wajuaji kuliko mchongaji. Wangeingia mle wakosoaji, wangesema no, umejenga vizuri kasoro madirisha umeweka juu.
Alikimbia kanisa mahali fulani eti kwa sababu kuna pesa mchungaji ameazima, alafu akachelewesha kurudisha. Akasema siwezi kusali kanisa ambalo mchungaji anakula sadaka. Kwa hiyo nitaka ale mawe. Akasema mchungaji anakula sadaka, mimi nakimbia. Yaani kuna wakati mwingine akili ndio mnanichokozaga mimi kusema yote sasa. Mimi nilitaka mengine nisiseme, lakini uchokozi wenu. Sasa mnaposema mchungaji anakula sadaka, hivi kwa mawazo yenu na mtazamo wenu, mlifikiri Mungu anashukaga kuja kuzichukua? Mlifikiri anayetumia hizo hela ni nani? Sasa kwa taarifa yako, hata kama yanakuuma, meno ya Mungu na sisi pia ni sehemu. Mwingine Mungu kuna vitu anachelewesha kwa usalama wako. Kuna mabinti mmechelewa kuolewa, sio kwamba mwanamume wako hayupo, yupo. Ila Mungu anataka kichwa chako kikomae. Maana sasa hivi ukimpata leo, huyo baba ataisoma namba. Hata kichwa chako kikomae, kianze kuona vitu vya muhimu na vitu vya kawaida. Kama sasa hivi unafanya kazi, mshahara wote unaishia kwenye nywele, kope, lipo, siri. Mungu anasema wewe hujakomaa utatesa mtu wa watu. Ukomae kwanza ujue matumizi ya hela, ili hata ukiolewa usimsumbue mume. Mfanye mambo ya maana, mnunue ploti, mjenge nyumba, muanze kusomesha. Sio kuna wanawake ambao hana mawazo hayo. Swala la kusomesha la kwako mume, swala la nyumba waza peke yako, swala la kila kitu ni wewe shughulika. Yeye ni urembo. Lakini unaanzaje kujisahau mwenyewe kwamba wewe ni nani? Kwamba uko chini ya nani? Kwamba unasubmit kwa nani? Yaani unashindwa kujitambua kwamba wewe ni nani. Hiyo ni shida. Ndio maana tunapofundisha mambo ya familia na mama Apostle anafundisha masomo haya, tunasema moja ya kitu ambacho familia zinateseka, wanateseka kukaa na watu waliojisahau kwamba wao ni nani. Wewe fikiria, baba mwenye nyumba kabisa anasahau kwamba yeye ni nani. Anasahau familia inamtegemeaje. Anasahau kwamba jamii inayomzunguka inamtegemeaje. Alafu anaishi maisha kama yuko bachelor.
Unajua wako watu ambao pamoja na kwamba ameoa ila akili yake imekaa kibache.
Jesus!
Kila chumba cha mwanandoa muhakikishe kina radio, kina sabufa, fungulia muziki. Muziki wa kwaya, zambi, zambi ni mbaya, ilimuua nani? Watoto kule watasikia zambi ni mbaya, kumbe kuna mbaya nyingine hapa. Kwa sababu mama ukimshughulikia vizuri, kuna wamama ambao wanashangilia Gor Mahia inapocheza ina nini? Peleka. Sasa watoto watajiuliza, mbona leo hatukujua kuna mechi? Mbona tunasikia mama huko anasema funga, funga.
Jesus!
Mwanamke ukimpenda sana na akajua kwamba unampenda sana, wanatunyanyasa sana. Maana najua huna kwa kwenda, unampenda sana.
Jesus!
Wakati mwingine hata ukikuta watu wameweka chakula tayari, saa nyingine uwage na akili. Yaani usiziache akili nyumbani. Umewakuta wana magrasi matano ya maziwa, wameweka ugali huko pale, na wao wako watano. Wanakuambia nawa, unanawa. Uchukue glasi ya nani? Huwezi hata kuhesabu tu kwamba hapa pana glasi tano na wao wako watano. Omba maji ya kunywa, unywe, kakae kwenye sofa, angalia TV.
Jesus!
Kama mke wako kuna watoto wengine amekuletea pale nyumbani, kiukweli sio wa kwako. Ndio maana kuna mtoto kikaangalia sasa, Anyway, uumbaji wa Mungu unaendelea. Lakini unakaangalia katoto, unakuta hey, hakafanani. Unaangalia mpaka miguu, unakuta ha wapi? Sura ndo imekataa kabisa. Wamama Mungu anawazumu. Wamama Mungu anawaona. Watoto wote walioko pale ni wa mume wako, una uhakika?
Jesus!
Usione watu wamejaa kwenye mahema, wamejaa kwenye makanisa, ukifikiri wote wanampenda Mungu. Rafiki, ngoja nikwambie ukweli. Wengi ni wafuata tumbo, wengi ni wafuata baraka za mwili, wakati za kiroho hawana habari nazo. Ndio maana ukihubiri injili ya kweli, wewe ni adui. Wao wanataka watabirie maisha ya kimwili tu. Pokea manyumba, pokea magorofa, pokea magari. I receive papa, I receive. Una receive ukiwa mtoto wa nani? Yaani wewe ni mwana wa Ibilisi, una receive kitu gani?
Jesus!
Unajua kinachofanya wanaume wengi wasilizike au wanawake ni kuwa na staili moja. Staili moja inachosha. Muwe wabunifu. Kwa sababu hakuna mwanamke ambaye sio mtamu wala mwanaume ambaye sio mtamu. Ni staili tu. Tafuta ambayo mwenzako inakaa inakuwa sawa. Hakuna, kila mwiko una uwezo wa kusonga ugali.
Jesus!
Usitafute binti kanisani. Ukimuona kanisani, peleleza nako kaa. Uende kwa street ya kwao. Useme kuna kamudada kanasuka mlima Meru, kanakaa maeneo haya. Mnakafahamu? Tunakaelewa. Kanafanya kazi gani? Hakana kazi yoyote. Hana shughuli. Yupo tu. Kimbia huyo, muogope kama ukoma. Hata kulemea mpaka utaitika abe. Lazima Kamdada kanapanga machungwa, kanauza maembe, kanauza maparachichi, hakana kazi lakini kanajishughulisha, kanatembeza nguo, kana unajua haka nikikaleta nikawaifu material, nitakapa capital, nitakafungulia biashara, kanachakalika. Binti yuko tu hivi. Hana kazi yoyote, ni kulemba makucha, hana kazi yoyote ni nini, kanatembea barabarani, utafikiri kana dege dege, kana kufa kesho.
Jesus.
Usiolewe na jitu vivu ambalo kila siku anashinda kanisani, namkanyaga shetani, namkanyaga shetani. Ukimaliza kumkanyaga huwezi kumpika we supu upikie watoto wako. Huwezi kumkanyaga kanyaga ukatengeneza chapati. Huwezi kumkanyaga kanyaga akawa ndio nyama ya kula usiku. Unamkanyaga kanyaga. Ndio maana nawaambiaga wachungaji, pangeni muda mzuri wa ibada, watu wakae kanisani wamwabudu Mungu, waende. Mfano sasa hivi dakika zimeisha, mwende. Sio unakaa na watu kanisani umewaweka hapo kwa hema yako, kutoka asubuhi tu shetani, shetani, shetani. Uwepo muda wa kumkanyaga shetani na muda wa kufanya kazi.
Jesus.
Kama ingewezekana, yani kama Mungu angekuja kufanya editing ya maumbo la mwanadamu, kwamba afanye ukarabati, tungemwambia karabati somewhere ili mimba inapotokea itokee double, yani inaenda pande zote papa, kila mmoja mjamzito. Kwa hiyo wote tungekuwa na mimba, hapo ushahidi ungeonekana. Leo tunawaonea wanawake kwa sababu wao ndio wanaobeba. Ndio wote mnakuwa na kamimba, baba kamimba, mama kamimba, mamu na hema nako, baba na hema nako. Siku ya kwenda kujifungua wote mnaenda leba. Huyu amelala kitanda kile, mwingine kitanda kile. Humjui huyu unayemwita sweet honey, unamchumu. Yawezekana unachumu makombo ya chumu ya mtu mwingine aliyetoka kumchumu na wewe unafuatisha juu. Yaani humjui. Maana ya suti, tafasiri yake ni kwamba mimi ni mstaarabu, sina ugomvi, naishi kistaarabu na watu. Ndio maana wanasema ukivaa suti hutakiwi kupiga mikelele hovyo. Ukivaa suti hutakiwi kukimbilia gari likikuacha. Ukivaa suti hata vijana wakichomoa simu hutakiwi kuwafukuza. Unapaswa tu kusema, ah, vijana njaa hii. Yaani unapaswa kutulia. Ukivaa suti unapaswa kuwa mstaarabu. Ukivaa suti usichukue chenji kwa makanga. Yaani unamwambia makanga, tunza kijana wangu, tunza. Ukivaa
Mwanaume na kifua, umechukiana na mke wako kutoka asubuhi mpaka jioni, unatoka kazini, habari za kazi, tukutakaize chai, utanana. Mama anajiuliza, hii nguruwe ilinioa lini? Mimi niliolewa na mwanadamu.
Kuna wakati unaichukia ile keki mliokata siku ya harusi. Unachukia mpaka ukumbi, unachukia mpaka pastor aliyefunga ndoa, unachukia mpaka yule best man wako, kwamba huenda nilichagua aliye na mikosi. Yaani kila kitu unakichukia mpaka suti. Unasema hivi, ningejua naoa kiumbe hiki chenye kunipa stress, kulikuwa na haja ya kushona suti kweli? Kulikuwa na haja ya kutafuta keki ya ngazi 7 kweli? Kulikuwa na haja ya kutafuta magari ya maana ya kifahari? Unasema ningejua huyu nisingevaa suti, ningevaa ile mnaita nini mzee, ile mi overall.
Yaani mama lilishafunga shule ya kuzaa. Sasa unapokaa naye unategemea kupata nini humo? Wazazi wako wanataka wapate nyanya, wapate wale sisi kwetu tunasema wajukuu, huku sijui mnahitaji. Sasa baba zako watapata wajukuu kwa hilo mama la miaka 70 kweli? Na wewe unamuita baby. Baby huyo hata na mapengo unasema baby kweli?
Alicheza na baba zako, anataka kumaliza maisha yake na wewe. Hivi kweli uko fair kweli? Ninyi wa mama mlio najua hapa hamupo, mnanifuatilia mtandaoni. Achieni vijana waoe. Sasa wewe sikerepa.
Jesus! Jesus.
Niliwahi kumsaidia na binti mmoja anasema, mimi mama sitaki kumuona na nini, alinifanyia kitu kibaya, mimi sitaki kabisa, mimi nimemfuta, nimemdelete. Nikamuuliza alikufanyia kosa gani? Akasema najua mchungaji, imagine. Yaani mimi nimezaliwa sijui na miaka si miwili, akanipeleka kwa shosho, kwa bibi. Bibi ndo akanilea, akanisomesha, nimemaliza. Eti mama ndo anakuja saa hizi anasema my daughter. Nimesema shut up. Nimemwambia kuanzia leo wewe sio mama, nimekukataa kwa sababu uliniacha kwa shosho. Nikamwambia wewe binti ni mjinga katika wajinga wa kwanza. Akasema kwa hiyo unamaanisha nini? Nikasema katika wamama wenye akili ni mama yako. Siku hizi kuna mahendisamu wachawi. Ni mwanaume litana shati lisimati, lakini usiku hatari. Sisi wengine tuna sura mbaya, ni uumbaji wa Mungu, mtuache. Msifikiri kila mwenye sura mbaya ni mchawi, hapana. Kuna tumama tutana shati. Kakikuendea saruni nasema haka ndo kakutoroka nako. Kumbe kashirikina hujawahi kuona. Kuna watu wazushi, utasikia huyu dada na mimba. Wewe ulikuwa hospitali wakati anapima? Hapana, hujamuona mashavu kama mandazi. Ona na kitumbo hicho. Wewe siku hizi kuna vitumbo vya chips.
Wengine wana nyumba ndogo, wameacha ndoa zao, wana wanawake wengine. Naomba maombi ya kufarakana na hizo nyumba ndogo. Leo badala ya kubusiana wakang'atane, watiane meno na nyumba ndogo kwa jina Yesu. Toka shetani muongoe. Hizi ni ndoa za watoto wako. Hakuna kukumbatiana, watiane meno, wakatane kwenye mapaja, wasibusiane. Toka waongonye. Tulia we mwanamme, unaenda wapi? Umezeeka namna hiyo, ukitembea kama unacheza step. Wewe mwanamke, maparachichi yameanguka, rudi. Toka, rudi nyumbani. Damu ya Yesu, nawarudisha kwa damu ya Yesu. Mnacheka lakini nawaambia kweli. Wengine hamlali nyumbani, wengine mnalala vyumba vyenu, wengine mmetelekeza wanawake, wanaungaunga tembele nyumbani, nyie mnakula kuku wa mazinga umbwe ba. Toka.
Wanawake Mungu anawaona, Mungu anawaona. Hiyo dhambi mnayotufirisi wanaume, Mungu anawaona, Mungu anawaona. Usifikiri wadada wote wanaoposti picha zao kwenye mitandao ukafikiri wanaposti bure. No, anawaonyesha aliyowachuna. Kila mmoja anasema umeiona niliyoweka pale? Wote nimeiona, umependeza. Unafikiri kasukia za kwako? Wewe za kwako zimeenda kuonga wanaume mwenzako. Wanawake wembe mkali, mnamchuna mpaka naitika nam.
Jesus! Jesus.
Kuna watu ambao wanasema unajua tendo la ndoa sio lazima. Unajua tendo la ndoa ni kitu cha ziada. Wewe usijidanganye. Tendo la ndoa sio chakula. Hiyo nayo ni meza ya Bwana. Hiyo nayo ni Lord's Supper. Inapaswa kuliwa kwa maandalizi muhimu. Kuna wanandoa wengi hamna hata maandalizi ya hiyo. Mnaparamiana tu. Ubakaji unaoendelea kwenye ndoa ni hatari. Mnarepiana tu, mnabakana tu ndani. Na ndio maana wamama wengi mko hapa hamwezi kusema. Lakini ufurahii tendo la ndoa na mume wako. Kwa sababu gani? Halina maandalizi. Umeolewa na afande, mwanajeshi, soja ambaye ni mguu pande pa pa pa, mguu sawa.
Jesus! Jesus.
Ukiona mchumba wako amekukataa, amekuacha, mshukuru Mungu. Kwa sababu yawezekana Mungu anakuokoa na huyo Boko Haramu. Anakuokoa na huyo Alshababu. Anakuokoa na mtu ambaye angekuwa anajilipua kila siku kwenye nyumba. Amekuokoa na povu la sabuni la kila wiki. Amekuokoa na mateso. Wewe tulikutana university na university hawajaisha, nitawakuta wengine. Tulikutana kwenye basi hawajaisha. Tulikutana kwenye matatu, bado nitaendelea kuingia kwenye matatu nikiwa smart, huenda nikaokota mwingine. Tulikutana supermarket, nitatembelea supermarket nitaokota Mwingine eti yani ameondoka na moyo wangu. Aliondoka na moyo wako? Ulikabidhi moyo kwa mtu jinga kabisa wewe. Kama uko hapa binti umekabidhi moyo kwa mtu, rudisha moyo wako. Kaa na moyo wako. Lakini mwanamke yeyote anaamini kwamba atakayetangulia kufa ni nani? Mume wake. Wa baba, umewahi kusikia story mnazopiga na mke wako mkiwa peke yenu? Angalia maneno anayoongea. Yanaashiria tu kwamba wewe utatangulia kufa. Ndio maana utamsikia pointi zake. Sikiliza sentensi zake anazoongea wa mama. Utasikia sasa, kwa mfano, naongea tu, sio kwamba namaanisha, lakini kwa kuwa mambo yapo na ndio naongea. Sasa kwa mfano hizi nyumba hizi hati miliki hizi hatujaandika vizuri, sijui na nini. Kwa mfano sasa, kwa mfano ukiondoka, kwa mfano wale shemeji wakubwa sijui na nini, unafikiri kweli wataniacha hapa kwenye mji kweli? Haya magari yote haya watachukua hawa. Yani anahisi tu utatangulia kufa. Ndio maana ukilala ukikoroma kidogo, mama hasemi unakoroma, anahisi kama unakatika hivyo ndio unakufa. Unasikia hey, hey, we lala vizuri, hey, hey, geuka, hey, hey, hey. Anahisi unakufa kufa. Mwanamke ni kiumbe chenye huruma sana, hapo sikatai, lakini ukikivuruga ni kiumbe hatari, hakina huruma, ni watu hatari. Anavyokusalimia namna hiyo sio heshima, maana yake nitakushusha. Lakini hawa waliobuni nyumba hizi zijengwe kwa matofali ndio wanaotuua wanaume. Zingejengwa kwa vioo, waone tunavyokunjwa, waone tunavyokula makofi ya kipima joto, waone tunavyokula mapeps. Hakuna mtu ambaye anatamani kuishi kwenye familia yenye mateso isiyo ambayo haieleweki. Tena sisi ni watu wa Mungu. Hakuna kitu kinauma kama unakaa na mwana familia ambaye anakuja kanisani alafu tabia zake ni mbovu. Unajua inauma. Unamuona naimba kisirimba alafu nyumbani anakutesa. Unamuona yuko hapa kanisani wanasema Bwana asifiwe, nyumbani ni shetani na nusu. Unaumia, inauma. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali, kumbe kiongozi wa kanisa anatesa mke. Mimi nimekazana, iko mibaba inatesa wake zao, si na nini. Akaniandikia kimemo, muda wako unakaribia kuisha.
Profesa wa kuoa Suleiman wake 700, suria 300, wewe mke mmoja na kutoa mafua. Hata warefu wanaenda kulilia bafuni, mwanamke huyo mimi. Akirudi vipi sabuni, kumbe ametoka kulia huyo. Ujana maswali, uzee ugonjwa. Mzee haumwi, viungo vimechoka, ataenda kliniki ngapi? Masikio asikii, akipiga simu kama anarusha ndege. Hey! Ukifikisha miaka 60 ujue raia pacha wa mbinguni na duniani. Unaanza kukataa chumvi, unaanza kukataa sukari, unaanza kukataa soda, unakataa vitu vizuri vyote. Ujue unaagana na dunia hiyo. Ukare karamu ya mwana kondoo mbinguni. Tulia.
Uzinzi na uasherati ndio dhambi ambazo zinatafuna kanisa leo. Imetafuna walio wengi. Ndio maana siku hizi hata injili za kukemea dhambi zimepungua. Unajua kwa nini? Yawezekana wakemeaji wenyewe na wao wametafunwa. Sasa utakemeaje? Tuwakemee watu wakifanya dhambi, tuwaambie hii dhambi mbaya. Lakini wakati mwingine unakemeaje wakati wewe mwenyewe umeshindwa? Kama unaamini kuna miujiza katika kuombea maji, kwani usiwaambie watu waje na maji yao waombewe waende? Kama unaamini kwenye uponyaji wa nguo, kwa nini watu wasilete nguo zao ziombewe ziende? Kama unaamini kwenye uponyaji kwenye vitambaa, kwa nini watu wasiwe na vitambaa vyao? Wanao uwezo wa kununua vitambaa vya buku, wakiviombea vikapata upako, unaenda kuponya watu. Lakini siku hizi imekuwa biashara. Mtu ananunua maji shilingi 500, anakuja kuuzia watu 20,000. Na tumeibariki. Na hata hivi ninavyosema watu mnanishangaa.
Kwamba wewe ni mhubiri mshamba sana, pote na pote. Lakini wacha nikwambie ukweli, tukiendelea na ujasiriamali huu itafika mahali wasio na uwezo watakosa huduma, wataombewaje? Sehemu zingine unafika wanakwambia bila 200,000 hakuna maombi. Na wewe tambua mapishi ya mkeo, tambua anapokufulia nguo, tambua anapotandika kitanda, tambua anachokifanya, tambua kazi anayoifanya mume wako. Anarudi na nyama, anarudi na vitu. Hebu tambua. Na wewe saa nyingine mtaje mbele za watu, seme sijawahi kupata mwanaume kama huyu. Yaani katika wanawake waliofanikiwa mimi nimefanikiwa, nimepata mume bora. Yaani atakuwa pembeni hapo anatabasamu, anasema yaani ameshukuru kwa kile kidogo. Subiri surprise ya kesho. Lakini kuna wanawake wanakuvunja moyo, mwisho naamua kukujirudia hivi hivi, maana ulete usilete, uso wa mbuzi. Yani hawezi ku appreciate, unamletea yani haelewi. Unamletea kitenge na hiki kitenge anacho mama mchungaji.
Nyie tulieni kwenye dini zenu na madhehebu yenu, fuateni neno. Msifuate maneno ya watu. Wengine wanakula ndumu na ngada, bange na unga. Akikuona hapa ishakula ndumu yake anaona kama mshikaki wa kuchoma. Kama kuku wa suku. Na wewe Yesu haleluya, haleluya, unachomwa. Mtakaangwa kama vibua nyinyi, nimewambia. Hizo tamaa za kupata hela za maombi. Yule anayewaombea kama ingekuwa anapata hela kwa maombi angemaliza angewagawia hela. Yeye anaomba buku mbili yako ya sadaka. Yeye mna akili kweli? Anaombea toka moto naye anaweka kapu la kuchangia sadaka. Yeye ndo angetoa hela. Mungu atupe akili. Tumie, nendeni na imani na akili. Shida hazimalizwi kwa nabii, shida anamaliza Mungu. Zaburi ya 20, Bwana akujibu siku ya dhiki. Hawa wachungaji na sisi mitume wote tunakufa tunaoza, wewe unahangaika nao. Wewe tunahangaika kwa Yesu. Amen. Mnaongopewa daka mumewa, daki kutoka wapi? Toka wewe. Daka mkeo atoke wapi? Mchungaji mwenyewe hela hana, anaombea utajiri kila wiki. Leo Bwana atafanya leo. Moto utatoka leo. Uko wapi moto wenyewe? John Areo, John Areo, domo anapinda John Areo. John hana hela, muongo mtupu John Areo. Na sauti anabadilisha, anatemea mate mike, Bwana, Bwana, na nyinyi ndio mnapenda. Bwana, Bwana. Wenyewe mna atawabwanisha mjue Bwana, mtabwanishwa. Wenyewe tulieni Bwana, Bwana. Na wanapenda kweli ugeuze na sauti jioni leo moto, moto jioni leo, jioni leo. Na nyinyi mtakonda kama mko Ethiopia, mnaumwa, mtakonda kama mmepata dondako. Wewe mtu amekuapproach kidogo tu tayari shemeji yenu mmemwona, toka wewe. Shemeji yenu yuko wapi ndio unajitangaza hivyo ujue? Na kwa biashara bila soko inakufa hiyo. Mmemuona shemeji yenu kwenye mtandao. Shemeji yenu hawala yenu. Toka.
Angalia wamama waulize wote waliowaza kutoa mimba alafu ikakataa, alafu katoto kakazaliwa, ona kanavyomchukia mama yake. Unajiuliza huyu we mama alikaa tumbo, unakuta tu hana moyo wa kupenda. Kuna connection gani mimi sijui. Unasikia? Kuna mpaka wa baba wengine wamekataliwa na watoto wao, kisa alimshawishi mke wake atoe mimba, mama akakataa, akazaa. Unakuta kitoto kimezaliwa akimtaki baba kabisa. Mimi sijajua connection inatoka wapi. Vitu vingine vina connection kama miayo. Mnafahamu miayo? Unajua kuna watu usumbufu wako utafanya wenzio wakuache. Maana usikii, mbishi, huambiriki, huonyeki, watakukatia tamaa. Kuna watu wamekatiwa tamaa. Unasema ndugu zangu hawanijali, ndugu zangu hawanioni, ndugu zangu no, wamekuvumilia, wameshindwa. Kuna wanaume shida, ukiwaisha chakula kupika kesi. Sasa tunakula mapema hivyo, unataka usiku tuone njaa. Umechelewesha chakula gani tunakula na mizimu? Chakula gani tulage saa ngapi? Chakula kinatakiwa kiwai, tumbo lifanye dainini, alafu ndio nikalale. Wanaume tabu. Kuna wanaume tabu. Mke hajawahi kuomba ruhusa kwenda kusalimia kwao, anamshangaa. Yaani wewe upangi na kwenda nyumbani kwenu, una matatizo gani? Ha? Haya, unaomba ruhusa ya kwenda, uende uniache na nani? Yaani ukiomba kosa, ukibaki kosa. Yaani kuna watu tabu.
Jesus! Jesus.
Waambie watoe picha zote walizopiga, uone, utashangaa wamepiga zingine wananyonyana ndimi, ni wachumba. Waangalie siku ya kufunga ndoa, wamezoeana kweli kweli, yaani wamezoeana, utafikiri wako pamoja. Na binti yani anacheka, mwanamke ambaye ni bikira hajawahi kumwona mwanamume, siku ya kuolewa huwa anacheka, analia. Amemjulia wapi mwanamume mpaka yani wanacheka nyenye nyenye? Amemjulia wapi? Ni kwa mara ya kwanza anakwenda kukaa na jitu ambalo hajawahi kuzaliwa nalo, halijui kifua chake kina manyoya au kina kuku.
Makanisa sasa imekuwa maukumbi ya kufundisha watu uchumi, sakosi, vikoba. Watu wenye fani zao wapo, wa vikoba wapo, wa sakosi wapo. Sisi kazi yetu ni kuinyosha mioyo ya watu. Kazi ya kanisa ni kuandaa watu, wakifika hapa tuwaambie watu namna ya wao wawe na mahusiano mazuri na Mungu wao.
Jesus! Jesus.
Na vijana wa kiume huwa wanaambiana kwamba ukitafuta msichana aliye rahisi fulani. Kwa hiyo unaona vijana wengi wanakufuata, unafikiri I'm beautiful girl, mimi ni mrembo. Huna urembo, wewe ni mteremko. Wewe ni ganda la ndizi ukikanyaga tu kwenye vichaka, kwenye mageto, kwenye roji, kwenye majumba ambayo hayajaisha bado, ndio wanakurazaraza kama vile una kifafa. Mpaka wanaambiana kabisa, vipi umepiga? Sema nimekula. Kwa mwisho nasema hakuna msichana anapendwa kama mimi. Vijana wananifuata kama nyuki. Hapana, hawakufuati kama nyuki, wanakufuata kama inzi.
Jesus! Jesus.
Sasa wewe mke wako kuheshimu kwa kipi? Akisema naomba ya mafuta sina. Ana nini? Sina. Sina. Mwisho anajiuliza nimeolewa na John sina. Nimeolewa na nani? Yaani yeye kila kitu sina, sina. Sasa huyu mwana mieleka nimempata wapi John sina?
Jesus! Jesus.
Mwanamke akikosea, mwanaume wa kweli anamuita, anamwambia kaa hapo. Umekosea 1 2 3. Na wewe umesababisha. Lakini sasa wewe ungenisaidia. Ni kweli nimesababisha, lakini umenisaidia. Na wewe umekosea. Vijana wa kiume mko hapa. Una mchango wote nyumbani kwenu? Au unakula tu?
Jesus! Jesus.
Tafuta hela. Amen. Unasikia vijana wa kiume? Unataka kuoa karembo kazuri, tafuta hela. Kama huna hela au wasichana wazuri utaishia kuwaita shemeji.
Jesus! Jesus.
Mchungaji anapokuuliza utakuwa tayari katika shida na raha, unasema uliwahi kuziona shida zake? Uliwahi kuona mateso yake? Uliwahi kuona? Unafika nyumbani mmekaa naye, unaweza kujiuliza swali, ndio zile nisema yes I do. Hey. Hey. Ndio yale aliniuliza katika shida na raha, nisema Mungu anisaidie. Haya. Hey.
Jesus! Jesus.
Ukienda benki hakuna mtu anapigaga kelele benki. Uliwahi kuona mtu anapiga kelele benki? Kwa sababu pesa haitaki kelele. Pesa haitaki kelele. Ukitaka watu wasikupigie kelele, uwe na hela tu. Hautapigiwa kelele kwa sababu pesa haitaki kelele. Ukiona mtu anakupigia mgee, huna hela.
Jesus! Jesus.